Na shabiki kindakindaki hapa Mbotto, mambo vipi kaka?
Mimi niko poa, mambo anasemaje?
Kama kawaida, muda mwingi hujaonekana.
Heri kabisa. Bwana, ni kweli kabisa kwa sababu ya majukumu ya kimaisha na nini namna hiyo.
Okay, performance ya Mukoko, Tuisila Kisinda, lakini pia akina Yakub Sogne. Kiufupi umeionaje siku ya leo?
Bwana, ni wameperform vizuri sana. Yaani katika watu ambao wameperform vizuri na hata wao pia ni miongoni mwa watu ambao mimi nawapongeza sana. Wanacheza mpira mzuri sana. Kama Mukoko, unajua yule sio mkata umeme. Yule anakata umeme alafu anaondoa na nguzo zenyewe.
Okay. Jumamosi mnakutana na Coastal Union, wagosi wa Kaya.
Ndio. Sawa sawa.
Waga wanasumbua sana, lakini pia katika mechi ambazo zinazotaka Yanga ashinde akae juu zinakuwa tatizo kidogo. Kuelekea mchezo huo, performance ya Yanga unavyoiona Coastal Union kutoka Tanga Jumamosi, salamu gani ambazo unawapa?
Salamu nayo hapa kwanza, walikuwa katika usumbufu wao pamoja na usumbufu mkubwa, lakini walikuwa na mtu anaitwa Bakari Mwamnyeto na tukawa tunawafunga funga hivyo ingawa kwa shida, lakini tukawa tunawafunga wafunga. Sasa Mwamnyeto tunaye sisi, ila alikuwa anatufanya sisi tufunge kwa shida, tunaye sisi. Kwa hiyo ndio Jumamosi hiyo watakiona cha mtema kuni. Tunataka Wachaga wanasemaga hakuna rangi wataacha iona, zote saba mpaka rangi ya nani zote wataona. Kwa hiyo siku ikifika.
Okay, neno moja kwa mashabiki wa Yanga ambao kwa hivi karibuni imeonekana mkijaza sana uwanja kuliko upande wa pili.
Nawaambia ni kwamba kwanza wembe ni ule ule. Wembe ni ule ule, washabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi popote pale ulipo, wewe jitokeze, fika kwenye uwanja wa kwa Mkapa pale, fika uwanjani mapema kama ilivyo ada. Njoo, sisi vile vile wanatuambia oh, goli moja goli moja. Kwa hiyo sisi hatuna pressure kwenye swala hilo, hatuna hofu. Umeona bwana, fitina zishaanza, wanatuzimia taa mpaka sasa hivi. Lakini sisi tutawafunga Coast bila shaka na mashabiki wajitokeze kwa wingi. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.